Serikali imesema haina mgogoro wote na wamiliki wa kiwanda cha kutengeneza saruji cha Dangote kama ilivyokuwa ikiripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari nchini, ambapo taarifa zimeeleza kuwa kiwanda kimesitisha uzalishaji kwa sababu ya gharama kubwa za uendeshaji, na kusema kuwa taarifa hizo zimelenga kuwakatisha tamaa wawekezaji kuja kuwekeza nchini. Tupate taarifa kamili.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Dr. Adelhem Meru ametoa maelezo hayo wakati wa kuwatunuku tuzo mbalimbali wanafunzi wa masomo ya ufundi wa Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT, na kusema kwa mujibu wa mazungumzo baina ya wizara hiyo na mkurugenzi wa Dangote, uzalishaji unatarajiwa kuanza mapema wiki ijayo. Aidha, amewataka Watanzania kupuuza taarifa potofu kuhusiana na hali ya uwekezaji nchini, badala yake wategemee taarifa za mamlaka husika zinazoeleza kuwa kwa mwaka mmoja wa Rais John Magufuli umefanikisha miradi ya uwekezaji wa viwanda 114 kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, huku EPZA ikiwa imefanikisha miradi zaidi ya 20.
Ni kweli tumesimamisha kidogo uzalishaji kwa sababu kuna suala la kiufundi, a technical problem, ambayo mainjinia wetu sasa wanashughulika na siku si nyingi, nafikiri hata mwanzo wiki ijayo tutakuwa tumesha hilo tatizo, tutaendelea na uwekezaji.
Tuko very strategic kulingana na mahitaji mbalimbali tunayoona ya jamii. Kila wakati tunaanzisha programu mpya kulingana na mahitaji tunayoona ya jamii. Programu hizi kama za biomedical engineering, renewable energy, communication system technology ni programu ambazo zimeanza kutokana na mahitaji tunayoona kwenye jamii.
Awali katibu mkuu huyo aliwataka wanafunzi hao kutumia elimu hiyo ipasavyo kwa kuinufaisha jamii, kwa kuwa serikali ya awamu ya tano inawategemea ili kufikia malengo ya uchumi wa viwanda ifikapo 2020.
Mimi kama mmoja wa wanafunzi bora wa taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam, Dar es Salaam Institute of Technology, nawaambia wanajamii kwamba wategemee mambo makubwa kutoka kwetu, sababu wahadhiri, walimu mbalimbali wa taasisi yetu wametufundisha katika ubora wa hali ya juu katika nadharia na vitendo.
Kutokana na uhitaji wa wahandisi wa vifaa tiba hapa Tanzania, na si Tanzania tu, dunia nzima kwa ujumla. Kutokana na mwanzoni tulikuwa watu hawajui inakuwaje biomedical ipoje, ila kwa sasa naona Tanzania washaanza kujua uhitaji wa biomedical engineer kwenye hospital yoyote ama kwenye kampuni yoyote. Hivyo kutokana na DIT wanavyojiandaa na walivyo pia kwenye ufundishaji wao kwa wahandisi wao ambao wanaomaliza hapa chuoni, wanakuwa ni kwenye ule, niseme ni kwenye ile high quality.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.